WanawakeLive.
Leo tupo na dada yetu Amber Rutty kupata kufahamu kisa na mkasa kilichoweza kumtokea hivi karibuni katika mahusiano yake. Atajitambulisha na atatuelezea kwa ufupi. Karibu dada.
Asante sana. Ya, naitwa Lutfi Abubakar kwa jina la wazazi la usanii Amber Rutty. Yeah.
Ya, tuambie Amba, ni tumeona juzi umeposti video ukiwa unatokwa na damu puani, unalia sana. Kisa ilikuwa ni nini?
Nilipigwa na mume wangu. Mume wangu alinipiga baada ya kuzikuta messages za kuna msanii fulani akini approach. Yeah. Hata message zipo zinaonyesha hali halisi kwamba nilikuwa namkataa kwamba mimi ni mke wa mtu na wewe mume wa mtu, tulia na mume wako na mke wako, mimi nitulie na mume wangu. Ni hivyo, lakini kuna messages unajua mwanaume amezifuma na anaongea matusi matusi, si unajua usiweze kuzisumulia hapo. Anaongea matusi mengi, yani anaongea mambo mengi ambaye yalimshtua hadi yeye mume wangu naye akapata wivu ndo kunipiga.
Na ni kweli alikupiga mpaka nasikia alikuwa na ujauzito. Ni kweli alikupiga mpaka ujauzito ukatoka?
Yeah, of course mimi nilikuwa ni mjamzito, afu nilikuwa na matatizo ya pressure. Kwa hiyo nilikuwa na pressure sana. Kipigo kilisababisha pressure ikanizidi mpaka nikatoka na mimba yangu.
Mimba ilikuwa ina umri gani?
Inakaribia miezi 5. Yeah.
Okay, ni sahihi kwa jinsi unavyoona kwamba mumeo kwa kitendo hicho kifanya, hata kama alikuwa amefanya makosa?
Sio sahihi, ndio maana nachukua hatua kwa hilo. Nimefuatilia, niko kwenye process za serikali. Yeah.
Unawashauri nini wanawake ambao wanapata vipigo kama wewe ambacho kilichokupata kwa mumeo?
Yeah, na shauri wavunje ukimya. Unajua wanawake wengi majumbani wananyanyasika sana na ndoa zao. Wanafanyiwa ukatili mwingi sana, kama ukatili baadhi yao niliofanyiwa mimi. Kwa hiyo wavunje ukimya, kitu kinachotokea kitu kama hicho watoe taarifa serikalini ili serikali iweze kuchukua hatua ili wapate fundishwa wanaume wanaweza kubadilika, wakatuheshimu sisi wanawake, wakatutunza.
Mtazamaji wa WanawakeLive TV, nadhani umepata kumsikia dada yetu Lutfia almaarufu Amber Rutty na story nzima na kisa kilichomkuta na ushauri wake anawashauri kwa wanawake wenzake kwamba tusikubali kuishi katika mahusiano sumu. Endapo kama mmekoseana kwenye mapenzi, kama mmekoseana kwenye ndoa, ni vyema mkachukua hatua sahihi, lakini si hatua kama yeye aliweza kuipitia kufanyiwa vitendo vya ukatili na mume wake. Nikushukuru sana kwa time yako. Ni Abdallah Magomba wa WanawakeLive TV. Asante, nikutakia siku njema. Chao.